Ya, na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Siku ya leo nataka nikuelekeze na vyakula ambavyo vinatokana na mimea, tunaita plant kingdom, jamii zote za mimea, iwe majani, matunda yake, hizo mboga za majani na kadhalika. Sasa leo nataka nikwambie utofauti uliopo. Ni vitu gani tunavyovipata kwenye mboga za majani na ni vitu gani tunavyovipata kwenye jamii za nyama na vitu gani tunakosa. Kwanza kabisa kwenye jamii za nyama hamna kambalishe. Tunapoongelea neno kambalishe, tunamaanisha zile nyuzi nyuzi ambazo zinapatikana kwenye chakula husika. Unapotumia vyakula vya nyama kupita kiasi na jamii zake, mfano maziwa, mayai, nyama nyekundu na nyama nyeupe, mara nyingi tunakosa kambalishe. Mfano nyama ya ng'ombe ina kambalishe asilimia 1 hadi 2 tu. Nyuzi nyuzi hizo zina umuhimu mkubwa sana katika mwili wa binadamu, na ndio maana mtu anayependa sana kwenye jamii za nyama hata mayai akila kwa wingi, ukifululiza au unatumia mara kwa mara, mara nyingi choo kikubwa hutopata vizuri, utakosa choo kikubwa, utapata kitu kinachoitwa constipation, tena chronic. Inafika stage unapoenda chooni unatoa damu damu, kinyesi kigumu, kwa sababu jamii za nyama hazina kambalishe za kutosha. Kambalishe zenyewe zinafanya kazi mbili katika mwili wa binadamu. Kwanza zinafanya kazi kama fila, yani zinafanya tumbo ijae na uhisi umeshiba haraka, na hivyo utahitaji maji mengi, kitu ambacho kitasaidia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kwenda vizuri. Lakini pia hufanya kazi kama mover, yani zinatoa outside, zinatoa uchafu nje ya mwili, na ndio maana ukila labda mahindi ambayo haijakobolewa, yani dona, utapata choo, kwa sababu kuna zile plastiki za juu tunaita bran, zinapovunjwa vunjwa kwa kupitia usagaji kwenye mashine, mara nyingi tunapokula hazikai tumboni, zinaenda kuwa kama muva. Au unapokula mboga za majani zimechemshwa vizuri, au unapokula matunda unaona, au unapokula jamii zozote za mimea, mara nyingi unapata kambalishe za kutosha ambazo mara nyingi hazikai tumboni, zitakufanya upate choo vizuri. Ndiyo maana watu ambao wanasumbuliwa na tatizo la bawasiri au hemorrhoids, unaona vinyama vinaota sehemu haja kubwa kwenye rectum. Mara nyingi hii inatokana na kula vyakula ambavyo vimekobolewa na vyakula ambavyo havina kambalishi kwa kiasi kikubwa. Unakuta mtu anakesha na nyama ya kuku, nyama ya ng'ombe au mbuzi au nguruwe, akitoka hapo mayai, maziwa, huwezi ukapata choo vizuri, na mwisho wa siku unaweza ukapata bawasiri. Hivyo basi utofauti upo mkubwa sana kati ya jamii za nyama na jamii za mimea. Kwa hivyo kwenye jamii za nyama tunakosa kambalishi kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo itakuwa hivyo vitu labda uviambatanishe kama unataka kweli uokoe afya yako, sio mfumo mzuri wa ulaji. Lakini kwenye jamii ya nyama I say tunapata lehemu cholesterol kwa kiasi kikubwa sana. Yaani kuna fat, mafuta kwa kiasi kikubwa sana. Kwa mtu ambaye amebase sana kwenye nyama mara kwa mara, anatumia nyama ya kuku, labda nyama ya ng'ombe, yaani yeye hatumii sana mboga za majani, rahisi kupata lehemu au kuongeza lehemu kwa kiasi kikubwa katika mwili wake, kwa sababu zile vitamini ambavyo vinatembea na mafuta kama vitamini A, D, E na K, mara nyingi vile vitamin vinahifadhiwa au vinakaa muda mrefu mwilini, havitoki kiurahisi, tofauti na vile vitamin ambavyo vinatembea na maji, tunaita water soluble vitamin, mfano vitamin B complex, vitamin C na kadhalika. Vile vitamin mara nyingi vinatoka haraka sana kwa njia ya mkojo, ndio maana tunashauriwa kula matunda au mboga za majani kila siku, unaona. Kwa hivyo nyama sio lazima ule kila siku, hapana, kwa sababu virutubisho vyake vinahifadhiwa muda mrefu mwilini, unaona. Kwa hivyo kila mara moja mara moja sio mbaya. Kwa hivyo nyama inaongeza cholesterol au lehemu kwa kiasi kikubwa. Lakini kwenye jamii za mboga za majani, jamii za mimea kwa ujumla, mara nyingi sio rahisi kupata lehemu, tunapata yale mafuta ambayo ni unsaturated fat. Lakini jamii za nyama pia zina kiwango kikubwa sana cha sulfur, unaona, asidi ambayo inaweza kuhatarisha au kupelekea matatizo kwenye mifupa, kwa sababu sulfur nyingi hupunguza kiwango cha calcium katika mwili wako. Lakini kwenye upande wa mimea sulfur ni ndogo sana na pia ina manufaa katika mifupa yako, kwa hiyo mifupa haitaathirika sana. Kwa hivyo punguza matumizi ya nyama, kwa sababu Usije ukaingiza kiasi kikubwa au kiwango kikubwa cha sulfa ambayo itakupelekea matatizo kwenye mifupa yako, na hivyo ukapata shida kwenye joints mbalimbali, ukatembea kwa shida, ukachuchumaa kwa shida na vitu vya namna hiyo.